Yesu asifiwe. Karibu katika ibada zetu ambazo tumekuwa tukirusha siku ya Jumatano na Ijumaa, muda na wakati kama huu. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa ukifuatilia somo hili, ninaamini ya kuwa uko tayari saa hii kuwa pamoja nasi katika madhabahu hii. Kabla ya kuanza kitu chochote, mbele yetu kuna semina kubwa ambayo imeandaliwa na huduma hii ya Eneza Injili ya Yesu itakayofanyika mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni. Mahali ni Ubungo. Kwa wale ambao ni wenyeji wa Dar es Salaam, kituo ambacho utashukia ni pale gereji. Kama unatoka Ubungo ni ukipita external, kituo kinachofuata. Lakini kama unatoka Buguruni ukipita Mwananchi, kituo kinachofuata. Semina hii itakuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 6. Muda ni saa 8 kamili mchana tutakuwa tunaanza semina hiyo. Kwa hiyo tukualike wewe ndugu mtazamaji ambaye uko jiografia ya Dar es Salaam, lakini pia hata wewe ambaye uko nje ya Dar es Salaam. Ni semina ambayo Mungu ameachilia mafunuo hayo ili kuweza kukutana na watu wengi kwa mara moja. Kwa hiyo ninaomba uendelee kutuombea kupitia semina hiyo ili Mungu afanye kile ambacho amekusudia kukifanya kwa ajili ya watu ambao amewakusudia pia. Kwa hiyo baada ya tangazo hilo, nipende kukukaribisha wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho haya ya neno la Mungu. Pale ulipo unaweza kuchukua nafasi ili tuweze kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi nyingine kwa siku ya leo ili kuweza kutafakari maneno yake yenye uzima. Funika macho yako ili tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna aliye kama wewe. Ninashuka kwako ili wewe Yesu upate kuinuliwa. Ninashuka kwako Yesu ili upate kutukuzwa. Mungu wa milele yote, ninakuomba ukapate kusema nami, nami nikaseme na watu wako. Ukapate kuponya, ukapate kufungua sawa sawa na ahadi zako ambazo Bwana umeachilia juu ya maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo, nipe Bwana usemi wa kusema na watu hawa. Kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, ukamhudumia kila mmoja. Katika jina la Yesu ninaomba haya na kuamini, amen. Baada ya maombi haya, somo letu nilikwambia siku ya Jumatano tungeweza kuwa tunahitimisha, lakini kutokana na watu wengi wameona somo hili likiwasaidia kwenye maisha yao, wamejaribu kuniomba angalau kwa siku ya leo tuweze kuendelea nalo, na nikawa ninajaribu kumsihi Mungu kama aliweza kusema tungeweza kumaliza ile siku ya Jumatano. Leo hii watu hawa wameomba, kuna nini Mungu unataka kusema nami? Sasa siku ya leo nikiwa katika maombi toka asubuhi mpaka kufikia jioni ya saa 11, ilipofika saa 9 ndipo Mungu akanieleza jambo la kuweza kuwaambia watu wa Mungu namna ya somo hili ambavyo tunaweza tukawa tunalipitia na kuona lina msaada gani kwenye maisha ya kila mmoja. Mungu akawa amenipitisha kwenye eneo ambalo watu wengi sana mmekuwa mkiona vitu ambavyo ni vya nyuma, na tulijaribu kuangalia katika kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 14. Wana wa Israeli wanaangalia nyuma yao, wanaona jeshi la Wamisri linakuja kwa fujo. Wana wa Israeli wakakata tamaa, wakaanza kumwambia Musa, hakukuwa na makaburi kule Misri au umetuleta ili tufe hapa jangwani? Mambo hayo yakaanza kuzungumziwa baada tu ya kuangalia nyuma. Lakini pia tukaona Musa anapoambiwa na Mungu, geuka uyaone maono haya. Alipogeuka akaona kijiti kisichoteketea. Kwa hiyo wakati nimelala mchana, Mungu akana nipitisha kwenye hayo maeneo na akanipitisha kwa namna hii. Watu wengi sana tunapoweza kukaa na Mungu, Biblia inasema wana macho lakini hawaoni. Kwa nini uwe na macho lakini usione? Kuna kitu ambacho kinaweza kikasababisha usione. Na kati ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha, somo ile la juzi ni kuambia dhambi, lakini pia hofu, na tatu, kile unachokiamini huna uhakika nacho kama kinaweza kikatokea. Kwa hiyo nikiwa ninapitishwa kwenye hayo maono, Mungu akaniambia angalia hivi, Halafu nikaa ninajiona niko kwenye gari na barabara iko wazi kabisa, hakuna gari inayokuja wala nyuma yangu hakuna gari. Lakini cha ajabu nikaa ninaona ninaacha barabara ninaenda pembeni. Lakini ninapokwenda pembeni, ghafla najikuta kuna mtu ananiambia umeshaacha barabara unaenda pembeni. Sasa ninapokuja kuangalia ninaona kabisa niko kwenye majani makubwa. Halafu ninapotaka kupata wazo la kurudi nyuma, ninarudi nyuma, halafu ninaona njia. Sasa nikaa ninajiuliza, Mungu unanipitisha kwenye maeneo haya kwa namna ya maono, ni kwa sababu gani? Mungu akaniambia kuwa watu wengi sana huyaona matatizo kuliko kuona fursa za Mungu zilizopo juu yao. Huona matatizo kuliko kuona fursa zilizo katikati yao kupitia jina la Yesu. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu alikuwa ananipitisha kwenye hilo eneo. Kwenye maisha yako, hata wewe unanitazama sasa, jaribu kujiuliza, wakati umesoma, wakati unafanya kazi, mbele yako ulikuwa unaona nini? Na hata wakati huu tunapopita kwenye maisha ya kawaida, kila mmoja anaona maisha ni magumu, maisha ni magumu, maisha ni magumu. Halafu unapoona maisha ni magumu, tafsiri yake ni nini? Maisha rahisi hayawezi kuja. Kwa hiyo nini ambacho nataka niseme kabla tu sijaingia neno la Mungu? Ndani yako ni lazima kuwepo na imani yenye uhakika. Na ukiwa na imani yenye uhakika, maana yake inaweza ikafungua macho yako na ukaona. Sasa leo tutapita kwenye maandiko kadhaa. Ukisoma kile kitabu cha Habakuki ile sura ya pili, kitabu cha Habakuki sura ya pili na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, nami nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione, nitaangalia ili nione atakaloniambia kwa jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Sasa jaribu kuona jambo hili. Tunamuona Habakuki anaandika jambo hili, neno hili ya kuwa nami nitasimama katika zamu yangu. Kumbe ili uweze kuona lazima uchukue hatua ya kusimama kwenye zamu yako. Sasa neno zamu kwenye nafasi yako ulionayo wewe, kama ni mwombaji, hakikisha ya kuwa unasimama kwenye nafasi hiyo kwa uaminifu. Lakini wewe kama ni mhubiri, hakikisha ya kuwa unasimama kwenye nafasi hiyo kwa uaminifu. Lakini wewe kama ni mzee wa kanisa, hakikisha unasimama kwenye nafasi hiyo kwa uaminifu. Lakini inawezekana wewe ni mwimbaji, ukasimama kwenye nafasi hiyo kwa uaminifu. Unasimama kwa uaminifu ili itokee nini? Unasimama kwa uaminifu ili itokee majibu yale ambayo unatarajia kutoka kwa Bwana. Ndipo Petro akasema, Bwana, tumeacha vyote, tumekufuata nini? Ungeangalia kwenye tafsiri ya kawaida, Bwana, tumeacha vyote, tumesimama kwako, tutapata nini? Tunaona Yesu anasema katika ulimwengu huu mtapata mara 100, lakini katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu hapa ambaye inawezekana kwenye maisha yako Mungu amekupa nafasi ya kusimama kama mzee wa kanisa katika kanisa lako. Inawezekana mtu mwingine Mungu amekuweka kwenye nafasi ya kuwa mwimbaji, lakini kila unapojaribu kujitahidi unaona kama kuna kizuizi mbele zako. Sasa hicho kizuizi hakitokani tu na namna nyingine, inatokana na namna ya wewe kuto kuchukua nafasi ya kusimama kwenye zamu yako. Tunaona Habakuki anasema, nami nitasimama katika zamu yangu nione atakalo niambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Ni kweli umelalamika sana, ni kweli inawezekana umetafuta msaada, lakini yuko Mungu ambaye anaweza kusimama ndani yako akaangalia namna unavyolalamika, lakini akaangalia namna ambavyo unahitaji kutoka kwake kwa habari ya malalamiko hayo. Ninaongea na familia moja ambayo wamekuwa na ugomvi tu kwa sababu tu maisha yamegeuka. Halafu unajiuliza ugomvi huo kwani nani kasababisha? Inawezekana ninyi wawili au familia kwa ujumla, hakuna mtu ambaye alisimama kwenye zamu yake. Mtu mwingine inawezekana asinielewe. Muulize Ibrahim aliposimama kwenye nafasi yake. Wamekosa mtoto muda wa miaka kadhaa, wamekuwa vikongwe, hawana cha kufanya chochote. Tunaona Ibrahim akasimama katika zamu yake. Zamu gani? Mtu anaweza kujiuliza. Akaona watu wa Mungu wanapita pale. Alipowaona watu wa Mungu wanapita, wale watu wa Mungu wakapita mpaka nyumbani kwake, halafu akaomba maji. Walipoomba maji, tunaona Ibrahim anasema hapana, hamtakunywa maji tu, lakini mtachukua nafasi nyingine. Ngoja niandae ng'ombe aliyenona.
Na nimwambie Sara mke wangu aandae mkate ambao umekuwa na nguvu ya kuweza kuwasaidia ili muweze kuendelea na safari. Baada tu ya Ibrahim kusimama kwenye nafasi yake ya kuwatunza watumishi wa Mungu kwa siku ile, tunaona ndipo watumishi wa Mungu wanaposema ya kuwa, oh, Sara mkeo yuko wapi? Asema yuko wandani. Wakasema majira kama haya mwakani atapokea mtoto. Sasa anaposema majira kama haya mwakani atapokea mtoto, hawakujua Sara ana umri gani. Hawakujua nguvu za Ibrahim, je, zitaweza kuachilia mtoto? Lakini walichojua tu ni kitu kimoja, Mungu ameahidi. Kwa sababu Ibrahim umesimama katika zamu yako, lazima kitokee kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu mwingine inawezekana asielewe hiki ninachosema. Katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 17, kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 17 mstari ule wa 4. Wewe unayeandika unaweza ukaandika kuanzia mstari wa kwanza, lakini mimi nitasoma ule mstari wa 4 hadi ule mstari wa 7. Biblia inasema, Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini ambacho nataka ukione hapa? Petro anaona thamani ya kuwepo pamoja na Yesu. Anaona thamani ya kukaa karibu na Yesu. Na anapoona thamani hii ya kukaa karibu na Yesu, Biblia inatuambia, Petro anasema, na tujenge hapa vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya. Sasa anaposema na tujenge vibanda vitatu, halafu ghafla tu anajisahau kama yeye ni sehemu ya kuwepo pale. Nini ambacho nataka ujifunze kwenye maisha yako? Unapokwenda kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, haya mengine unazidishiwa. Sasa Biblia inatuambia kuwa baada tu ya kuona na tujenge vibanda vitatu, ghafla wingu la Mungu likashuka. Na liliposhuka lile wingu la Mungu, hao watu wakaanza kuogopa. Sasa wakiwa wanaogopa, nini kimetokea? Ule mstari wa 6 inasema wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi. Maana yake walikubaliana na ile nguvu ya Mungu iliyokuwepo. Sasa wakiwa wamekubaliana na nguvu ya Mungu iliyokuwepo, walipoamka Yesu akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu. Kwa hiyo kumbe nguvu ya Mungu inaposhuka ndani ya mtu, haonekani mtu mwingine, anaonekana Yesu. Nini ambacho nataka ukione hapa? Kuna watu wengine ambao wamekuwa kwenye maisha yao wanamuona mtu, hawamuoni Yesu. Wanaona nguvu ya kitu, hawamuoni Yesu. Nini ambacho ujifunze kwenye maisha yako? Hawa wanafunzi wa Yesu walipoamka tu, ndani ya hofu waliokuwa nayo, hawakuona mtu mwingine ila ni Yesu peke yake. Na mimi ninatamani ya kuwa jioni ya leo umuone Yesu, usione shida zako. Umuone Yesu, usione mateso yako. Umuone Yesu, usione kufukuzwa kwako kazi. Umuone Yesu, usione kuachwa na mume wako. Umuone Yesu, usione magonjwa kwenye maisha yako. Maana yake unapomuona Yesu, Biblia yangu inaniambia Yesu alisema imekwisha. Tafsiri yake, unapokwenda kumuona Yesu, magonjwa yanakwisha. Unapokwenda kumuona Yesu, mateso yanakwisha. Unapokwenda kumuona Yesu, Kila adui waliokuzunguka hautawaona tena. Na ndio maana Biblia inatuambia wale wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena, maana mbele yenu yuko Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ninaongea na mtu sahihi ambaye alikuwa amekata tamaa. Kila anachokiona kwake anaona ni mateso tupu. Anachokiona kwake anaona ni hali ya kukatishwa tamaa. Inuka sasa, maana Mungu yuko upande wako. Unapokwenda kumuona Yesu, kila mmoja anayekutazama unaona ya kuwa kila jaribu linalokuja lina mlango wa kutokea. Kila mateso yanayokuja iko nafasi ya mateso hayo kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tunapokwenda kuhitimisha, ninaona sai kuna mtu mwingine anasema, mtumishi amenivusha mahali. Ni lazima uvuke katika jina la Yesu. Unapokwenda kuvuka hapo, wala usinione mimi ambaye ninahubiri sahihi, umuone Yesu ambaye ameachilia agano hili ndani yangu siku ya leo ili uweze kuvuka. Na ndio maana sai ninaona watu wale ambao wamesema, mtumishi, ninaomba uendelee na hilo somo, maana kuna mahali ninavuka. Ninaona sai Mungu akikuvusha hapo ambapo adui aliona ya kuwa amekukamata, yuko Mungu anakuvusha. Maana sai ndani ya maisha yako umemuona Yesu aliye hai, umemuona Yesu anayeweza kukuvusha, umemuona Yesu ambaye anaweza kukuinua. Ni kweli umeona ya kuwa kila mahali unapopeleka vyeti vyako haupati kazi. Sai anza kuona kazi katika jina la Yesu, maana yuko Yesu ambaye atakushughulikia kazi na utapokea. Wakati huu tunapokwenda kuhitimisha, mtu mwingine anasema, kwa nini anamalizia hapo? Ni wakati tu wa Mungu umefika ili tuweze kuweka kijiti hapo, halafu uweze kuona namna ambavyo tunapoingia kwenye maombi haya Mungu asimame upande wako. Nini ambacho nataka ufanye sasa kwenye maombi haya? Hakikisha kila moja, kama nilivyotangulia kufundisha, kila moja katika maisha yake ana nafasi, amebeba kitu ambacho kinaitwa kuona, na kila mmoja ana muono wake. Kwa hiyo wakati huu sijui ya kuwa unapitia kwenye kuona nini, sijui ya kuwa unapitia kwenye kuona nini, lakini vile ambavyo unapitia kuona halafu vimekukwamisha, anza kuvifuta katika jina la Yesu. Na unapokwenda kuvifuta, ndipo Mungu anapokwenda kuanza kufanya kazi ndani yako. Na anapokwenda kufanya kazi ndani yako, Yesu anasema, Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao. Sasa jaribu kuangalia, wakainua macho yao. Maana yake Biblia ingesema wakainuka miili yao. Maana eneo la kuinuka linatokana na fikra, linatokana na kile ulichokibeba kwenye maisha yako kwa wakati huo. Sasa wanafunzi wa Yesu wakainua macho yao wasione kitu ila ni Yesu. Na mimi siku ya leo, wewe ambaye umekatishwa tamaa, inua macho yako. Na unapoinua macho yako, tamani kumuona Yesu. Usitamani kuona mateso unayopitia. Usitamani kuona magonjwa unayopitia. Maana yake unapokwenda kumuona Yesu, Yesu anaweza kuwa baraka kwako leo. Wakati huu tunapokwenda kuahirisha ibada hii, ninaona sai kuna mtu nguvu ya Mungu imemshukia pale alipo. Endelea kuona, endelea kuomba. Wewe ambaye nguvu ya Mungu imekushukia, haijalishi hiyo simu uliyoishika isikuondolee uwepo. Unaweza ukaiweka tu mahali alafu ukaendelea na maombi. Maana Mungu anataka kufungua macho yako ili uweze kuona kile ambacho anahitaji ukione. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi haya ya mwisho, tamani, tamani, tamani kuona vile ambavyo Mungu anataka uone. Pale ulipo, funika macho yako na tuweze kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako na nguvu za kwako. Wewe ni Mungu ambaye Bwana umeachilia agano hili ndani ya moyo wangu. Na watu hawa wamefanyika baraka waliosema, mtumishi, kuna mahali tu tumeshindwa kuendelea kwa sababu ya somo limeisha. Lakini siku ya leo kuna mwendelezo mkubwa sana wa watu hawa.
Ninakuomba kila mmoja ambaye amekuwa sehemu ya kufuatilia mafundisho haya, Yesu akakuone wewe, na wala asinione mimi kwa namna ya kawaida, akuone wewe Yesu ukiingilia kati juu ya vita yake. Wakati huu Bwana, ninakuomba walio wagonjwa wasione magonjwa kwenye maisha yao, waliokata tamaa wasione kukata tamaa kwenye maisha yao. Kila mmoja akuone wewe Yesu ukishughulika na maisha yake. Yesu, ninakusihi, ninashuka kwako ili wewe Yesu upate kuinuliwa. Na utakapoinuliwa wewe tu, kila mmoja atasema hakika Yesu amenitoa mahali. Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ninaomba Bwana kwa ajili ya kila mtazamaji ambaye amekuwa akitembea pamoja nasi kwa mafundisho haya, Mungu mvushe mahali ili apate kuyashuhudia matendo yako makuu jinsi yalivyo. Bwana Yesu, ninaweka yote mikononi mwako nikiamini ya kuwa wewe Yesu umeingilia kati juu ya kila vita iliyo ndani ya mtu kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninaomba Bwana nikiamini na kupokea sawa sawa na ahadi zako, nikijua ya kuwa unakwenda kufanya. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Baada ya maombi haya, wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kwa ibada hii ya leo, niendelee kutangaza tangazo letu la semina ya neno la Mungu itakayofanyika katika jiji la Dar es Salaam tarehe 4 ya mwezi wa 6. Mahali ni Ubungo External. Kwa wale ambao wanatoka Buguruni, unapotoka Buguruni kituo cha Mwananchi utavuka. Baada tu ya kuvuka Mwananchi utaenda kituo kinachoitwa Gereji. Pale pale ukiangalia kushoto kwako ambako umeshukia kuna sheri moja inaitwa Victoria. Pale kuna ukumbi ambao semina yetu tutafanyia pale. Lakini pia kwa wewe ambaye unatokea Ubungo, Kimara, Mwenge, Bunju, pia utafika katika kituo cha Gereji, utashuka pale, utavuka barabara upande wa pili, utaona kituo cha mafuta cha Victoria. Pale pale ndipo tutakapokuwa. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa pamoja nasi katika ibada hizi, unaweza ukashiriki nasi kupokea baraka za Mungu kwa siku ile ya tarehe 4, lakini pia unaweza ukashiriki pamoja nasi kwa habari ya maandalizi ya semina ile, ukaachilia sadaka yako kwa Mungu ili kupitia semina ile watu watakaofunguliwa na wewe ukafunguliwe pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya tangazo hili, ni kuombe wewe ambaye umekuwa sehemu ya huduma hii ya Eneza Injili, endelea kutuombea kwa siku ile ya tarehe 4 ya mwezi wa 6. Mungu afanyike baraka kwa mamia na maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napata shuhuda baada tu ya mtu mmoja kupata tangazo hili, akasema, Mungu, ninaamini ya kuwa kuna kitu ambacho atafanya. Sasa wewe ni mmoja wapo wa kile ambacho Mungu atafanya. Mungu akubariki, nikutakie usiku mwema wenye baraka tele. Amen.
Kuna